Kutokana na ukweli huo, kama mnavyofahamu sasa tuko mwaka 2019, na hii inamaanisha kwamba maeneo haya mawili yametimiza miaka 60 toka yalipoanzishwa. Kwa hiyo kama mashirika ambayo tunasimamia maeneo haya, tuliona kwamba ni vizuri tukafanya jubilei maalum ambayo inalenga kuwafahamisha Watanzania kuhusu umuhimu wa maeneo haya, mafanikio ambayo tumeyapata katika kusimamia maeneo haya, lakini pia changamoto ambazo tunazipata katika kusimamia maeneo haya, kubwa ikiwa ni kuomba ushiriki wa Watanzania wote katika kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kuwa endelevu kiuhifadhi, lakini pia maeneo haya yanaendelea kuwa endelevu kiutalii. Pamoja na changamoto zilizopo, tuna imani kwamba tukishirikiana bado maeneo haya yataendelea kuendelea na sifa zake za kitaifa na kimataifa, na yataendelea kuwa kivutio kikubwa cha utalii. Na ili kuweza kulifanya tukio hili kuwa kubwa na la kitaifa, tumeamua sherehe za au kilele cha sherehe hizi zifanyike tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2019, kwa maana kwamba zitafanyika mwaka huu na zitafanyika kwenye eneo la Fort Ikoma, nje kidogo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na kwa vile ni maeneo ambayo ni ya kipekee, sio tu kitaifa bali pia kimataifa, tumeamua tuwe na ugeni mkubwa ambao utawakilisha nchi katika sherehe hizi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama kusipokuwa na mabadiliko, mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunategemea atakuwa mgeni rasmi, lakini pamoja na kwamba atakuwa mgeni rasmi, tunategemea pia kuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, na tunategemea pia kualika baadhi ya wageni kutoka nje ambao wametoa mchango wao katika kufanikisha uhifadhi kwenye maeneo haya mawili. Orodha kamili ya wageni tunaendelea kuikamilisha, tutaendelea kupeana taarifa jinsi siku zinavyokaribia, lakini pia baada ya kupata uthibitisho wao. Lakini kwa leo kubwa ambalo tulitaka mulifahamu kama wanahabari ni kwamba kuna hili tukio ambalo tungependa Watanzania wote washiriki kwa njia moja au nyingine.
Taasisi mbili. Kimsingi sisi ni ndugu kama alivyosema, kwa sababu tumetokana na kuwepo kwa Serengeti. Kwa hiyo mimi ningependa nizungumzie kuhusiana na kongamano, kwa sababu na lenyewe pia tungehitaji tupate wadau wa kutosha. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo mtataarifu kuhusiana na kuadhimisha miaka 60 ya sherehe itakayofanyika tarehe 23 kule Fort Ikoma, basi tulipenda tutumie fursa hii kwenu tusaidie kuwajulisha Watanzania juu ya haja ya kuwepo kwenye kongamano hili. Tuna mada mbalimbali ambazo zitazungumzwa, ikiwemo mada inayohusu ikolojia ya Serengeti Mara. Kama ambavyo kamishna amezungumza, maeneo haya yamekuwa na mahusiano mazuri na ya muda mrefu. Kwa hiyo wataalamu watafiti wamefanya kazi zao, watakuwa wanatoa taarifa, na wadau wanakaribishwa kuja kutoa sasa michango yao mbalimbali.